How often do you volunteer in your community? Community engagement and volunteerism. What's the culture of volunteerism in Kenya? Today in the Discourse KE, we're going to look at the culture of volunteerism in Kenya and community engagement. My name is Emmanuel Mamadi, and I have two guests today, Joy and Juju, well known as Juliet. They're going to tell us about community engagement and volunteerism. Karibuni.
Asante.
Karibu Joy.
Asante.
So, experience yenyu kwa kuvolunteer imekuwaje so far? Ama na mtueleze nini mnafanya. Nitaanza na Juju.
Kwa majina naitwa Juliet Waithera na mimi ni professional volunteer na nimefanya economics na sociology. So experience yangu na volunteerism imekuwa kitu kubwa, yani kwangu iko na maana sana, kwa maana ukienda kusaidia ni kama we mwenyewe pia unajisaidia. Kwa mfano kenye mi hufanya na volunteer kwa slums, sana sana nasaidia young mothers na young fathers, nawapatia skills na group inaitwa Enkare Oltau Volunteers. So kupitia hiyo pia mimi mwenyewe na learn na pia najifunza, na kama kawaida inanisaidia pia kujijenga juu ninapata challenge na naweza kugrow na hiyo challenge.
Before tukuje kwa challenge kabisa. Joy, uko group gani? What exactly do you
Okay. Naitwa Joy Wangui na volunteer na End It or Die. Ni organization tuna deal mostly na young girls and women wenye wanakuwa rescued from FGM and early marriages. Na the volunteerism imenisaidia sana ku open my mind. Nimekuja kujua there are things huwezi jua ukiwa outside that society. Kama si uko kwa au wasichana wenye wana go through that, siwezi jua, nitakuwa ignorant of hiyo problem yenye wanapitia. And through that nime learn kuona shida ni different from different perspectives na kujua how to solve them from not only my perspective but pia from perspectives za wenyewe.
Sasa why should someone, mbona mtu avolunteer? Juu mtu anaweza sema, mimi niko na mashughuli zingine, labda vitu zingine, mbona ni volunteer?
Oh, mbona ni unafaa kuvolunteer kwa sababu inakupatia fulfillment, alafu una bring mtu mwingine from one point to another, unamsaidia in a way that hangewahi saidika kama hangepatana na wewe. And through kusaidia one person, that person ataenda asaidie mtu mwingine na mwingine, and then through that as a society tutagrow na tuachane na zile mentality za kitambo.
No, so Juju, ulikuwa umemention about challenges. Wewe umevolunteer, umesema uko Motherland Slum, which iko Eastleigh.
Naam.
So ni challenges gani unapitia sana sana especially ukiwa hapo?
Challenge ya kwanza ni wale watu una try ku mentor. Una mentor a certain period of time, alafu unapata kenye una mentor by the way ina backfire, wanafanya the same same thing. Kama tuseme na mentor kuhusu mambo na family planning na pia kupata mimba, unapata the same same cohort imepata the same same vitu, inafanya vitu zenye unawaambia wasifanye. So hiyo ni challenge ya kwanza. Challenge ya pili ni kupata funds za kusaidia kupatia service, hizi services kwa hawa wasee. Juu unapata at the end of it all ukipata ni session unafanya, lazima hawa watu wademe, lazima hawa watu wapewe skill, na mwenye analeta skill maybe anataka kulipwa na una hiyo do ya kulipa huo msee. So pia hiyo ni challenge.
Mbona why do you think kenye mnawaambia na ndo wanafanya contrary? Mbona, why do you think that's the case?
Mindset, wako na poor mindset na pia wanachochona vitu ndogo ndogo. Huyu msee unamwambia reality ni ati ukifanya hii kitu utapata consequences zitakuwa hard.
Unapata pia ile group wako nayo maybe ya madem, wao wenyewe wamezaa, so wanataka kuwa kama wao. Na pia unapata huu dem amekosa kitu fulani, tuseme amekosa chakula, so anaenda huko nje anapata mwenye anafaa kumpea hiyo chakula, lazima alale na yeye ndio apate hiyo chakula. In the process anakuwa pregnant na hivyo ndo anazaa. Yeah.
So tutarudi kwa kuaddress hiyo issue. So Joy, wewe umekuwa ukifanya Kajiado. So how has it been, especially when it comes to FGM? Because Kajiado is among the top counties when it comes to FGM.
Ni challenge because hii ndio kitu the community believes. Wana believe kama hauja undergo FGM, you're not a woman. So kutoa hiyo mentality ni imekuwa a big challenge, but slowly slowly by slowly through volunteers na watu wanakuja kulearn na wanakuwa open minded, wana embrace new ideas na wanajua even if hautago undergo hiyo FGM, you are still woman enough, as in hiyo FGM haidefine your womanhood.
So how long mmekuwa huko kwa miaka ngapi?
Oh, slightly above 3 years.
About 3 years. So kwa hii mwaka mmekuwa huko, how effective has it been, especially to the community? Na hata wale wasichana mna mentor huko when it comes to FGM. Juu understand mnafanya na rescue centers na other schools. So how effective has it been, especially in Kajiado?
I feel that imekuwa effective kidogo kwa sababu the number of girls wenye wanakuwa rescued every day inaenda ikiincrease, meaning that hiyo concept ya FGM imeanza kwenda chini. That's why unapata mtu hata ukiwa as a young girl unataka kupelekwa FGM, your own mother ndio atakwambia toka nyumbani uende kwa such and such a rescue center, hapo utakaa na utakuwa safe na hauta undergo FGM, sitaki ukuwe kama mimi. Like hiyo knowledge imeanza kufikia watu wa community na pia wao wanaona inasaidia and hao wasichana wanakuwa better even without this FGM, 'cause FGM ina kuanga na madhara mingi sana, unaweza kufa in the process and na ina cause psychological issues. So mtu akienda kwa rescue center anapewa services zenye hawezi pata huko kwa community yani.
Asante. So Juju, tukija kwako, umemention about unafanya na volunteers. Na niko sure pia hapo Motherland kuna other, are there any other organizations that are there?
Hapana, hakuna organization zingine.
Lakini swali langu ni, especially ukiangalia in informal sectors, there are so many organizations, NGOs, CBOs, volunteer organizations. But my worry is in this organization, in this soft settlements here, unapatanga ziko mingi but change ni kidogo. Over the past 10 years, unapata slum, still poverty iko very juu, still watu bado wanapata mimba, but organization naye ziko mingi hapo. Why do you think this is the case?
Kwa sababu hizi organization hazijachukua hiyo initiative kukuja kwa hiyo area kuwajulisha wako area. For instance, kama tuseme organization yenye ina embrace mademu wenye wako na ball, kuna zenye hazijui hata kama kuna Motherland ina exist, unaona? Hawajui kama kuna slums ziko huko ndani. So ni initiative ya hizo organizations zikuje kwa ground, zijue hizi slums zina exist na hawa wasee wana exist. Hapo tu ndo wanaweza saidia. Otherwise wakifocus tu na huku places zingine hawawezi saidika. As in, si mtu mmoja hawezi bring hiyo change yote kwa hiyo place moja. Yeah.
Pia Joy, kuna organization mingi sana nasema zinapigania haki za wanawake, hiyo mambo ya FGM, lakini sasa unapata effectiveness ya hiyo change ni very minimal. Mbona, why is this the case?
In my own perspective, nafikiria ni ngumu kuchange mindset ya watu.
Yes.
So I could be kwa hiyo community na nijitolee kabisa kuleta change, but I cannot force you to change. I can only share what I know and then you will choose kama unataka kuchange or not. The same way kuna watu Kwa hiyo community tukiongelesha, kuna watu wanasema no to FGM, but kuna mtu amekwamilia kwa ile FGM, which is not your fault. It is not your fault that mindset yake imekataa kuchange. It's yeye as a person, but you can only do what you can for the community, and then the rest ni part ya community.
Now, is it true that some organizations take advantage of this, what is happening there, and they use it just to milk and make money out of it?
From what I've heard, it could be true because also they keep donors at bay and wana prolong the problem so that funds ziendelee kukuja over a long period of time.
Because there's an expose that was done, especially by Citizen some years back, and we saw there's this woman who was taking advantage. I think it was in Mathare. Na alifungua, kuna children's home, but kuna child trafficking pia inaendelea huko. Pia kuna other shoddy businesses, especially kwa children's home. Na kuna siku nimeengage mtu akaniambia yeye ako so skeptical, especially kwa mambo ya children's home. Juu unapata wengine wanaleta watoto mchana, mnaweza enda huko muone watoto, then wanawarudisha. Watu wakishakuja walete funds nini, wanawarudisha. Ama wanawatumia for photos and props, piga kupata donors. Is this the case when it comes to some organizations?
Yeah, it is. Ni kitu inafanyika by the way, ni si siri, ni wengine wanachukulia ikiwa biashara, na unapata hata kama wamepata zile do za kusaidia hawa watoi haziwafikii. Kama tuseme umsee anafaa kupatia huyu mtu maybe 10K, yeye anakula 7, anapatia na 3K, ama saa ingine anazikula zote. Ita depend pia na ule msee anafanya hiyo organization.
Okay, question ya volunteerism also. How do we balance that? Nyi wote ni mavolunteer.
Naam.
How do you balance volunteerism na professionalism? Juu mtu atasema, mimi labda wacha ni ende na kufanya vitu zangu ama niko busy na kazi. At least na huku volunteer nitaenda huko na wanilipi. Kuna watu wanaraising hizo issue, walipwi. So how does one balance that? Tuanza na Judy.
Mi kwangu nasemanga weekends are made for charity. Weekends zangu zote zinakuanga charity, charity, charity. Na ndio maana nikianza nilisema mi ni professional volunteer. Na pia pali inahitajika hata kama ni during the week, mi hujipeleka, mi hujituma kama volunteer.
Joy?
Vile unaweza balance, 'cause it's true volunteers wengi hawalipwi, na pia you have to survive, you have to live it na uvae. Unaweza balance weekdays, you can fanya vitu zenye zina kubring income, and then weekends you can give, hata kama ni Saturday, it doesn't have to be Saturday and Sunday, hata it can be 2 hours on Saturday and touch a life, and life is good.
Okay, life is good. Okay, another issue that came up when it comes to volunteerism is about people who do that volunteerism. Now, hapa issue ni watu huenda huko wanaenda wanapiga mapicha. Na wengi wao wakienda huko hawaendi kufanya hiyo purpose iliyopeleka huko. Mtu anaenda huko apige picha na maybe a children's home ama nini. Na pia they share those photos. Wengine it's not for good intentions. Ndio wengine wanaweza share wakitafuta donors or something. Na hii ni kitu imefanyika sana sana. Photography, photo ops, especially wakienda huko wapige mapicha just for show off. Why is this especially with the young volunteers siku hizi?
I feel pressure ya society imekuwa juu, so mtu akikuona ni kama hauendangi children's home, anakutake a certain way. So mostly ni image, unataka kuonekana wewe husaidianga. Even if you're not helping from your heart, unataka kuonekana wewe husaidianga. But for some of us, it's hata we don't even remember to take those photos. Ni watu wengine watakutumianga hizo picha as time goes.
Juju, unless ume ni kitu geni kwako. Sijui kama ume experience such a thing.
Aya, nime experience. Kuna time mnaendanga event, tuseme kuna kitu inafaa kufanywa kama kupika chapati for example. Unapata wasee walikuja kukaa chini na kupiga mapicha, nyinyi wengine mko huko busy mnapika. At the end of the day mnajipata hata nyinyi hamkuchukuliwa kwa hizo mafoto, but Kuna wale wasee walikuja tu kupiga tu picha na kukaa tu na kwenda home.
So how do you address that?
Kitu moja mi husema, kama unakuja event yenye niko, unakuja kuvolunteer. By the way, mi siwezi kuweka, yani siwezi ona tu umekaa tu chini na umekuja event. Mi nitakuambia straightforward, umekuja kufanya hii kitu fulani, wacha tufanye picha baadaye. Na hivyo ndo hukuwa. Ukicatch feelings, wewe enda zako, utaonana baadaye. But hapa ni mambo, kama ni kuvolunteer, wacha tu volunteer. Yeah.
Okay. So kitu gani mnaweza taka maybe serikali, ani serikali, when it comes to policies, what policies would you allow to be implemented when it comes to volunteerism and community engagement, especially in Kenya? Because naona ni kitu ina grow, it should grow it as a culture. So what policies should be implemented?
Mi naweza sema gava support hizi organizations zenye wase volunteer. As in, kama ni hizo funds wawapatie. Kama ni hizo projects, kama saa hii unapata organization kama yetu tunafanya reusable pads. So tunahitaji materials, tunahitaji wase wa kushona, tunahitaji pia hiyo market ya kuuza hizo reusable pads. Wakuje waangalie nini tunafanya, alafu wana support. Na pia wakitu support tunaweza penya hadi huko mashinani kwenye pads ni kitu rare sana kwao. Yeah.
Joy? Policy, any policy that you, yeah.
Or policies. Hizi before uregister like an organization, kuna so many things na so many funds una have to part with ndio ufike kwa ile end goal. So I'd suggest hizo funds zireduciwe ndio watu pia wakuwe willing ku open hizo organizations na wasaidie more.
Okay. What's the future of volunteerism in Kenya? As you wrap up.
The future of volunteerism is very bright. Watu wengi wamekuwa na hiyo roho ya kusaidia, like people are growing to be more compassionate, na with the right resources itakuwa even way better as the years go by.
Okay. Future volunteerism.
Naweza sema ni inclusive, ya ina include kila mtu sasa. Si ati tu ni mayouth tu wana volunteer. Unapata hata watu wazee wanakuja wanawasupport. Unapata msee hata hawa watu wako physically challenged wanataka kuficha hapo hivyo wakivolunteer. Unapata kuna msee anataka tu kuvolunteer. At the end of the day ni kuhumanize, ni kufanya tu doing good to the society. Yeah.
Okay. That's all the time we had today. From Juliet, from Enkare Oltau, and Joy, and Tito Sidai. Thank you so much for joining us.